Walikuwa wananitusi. Sasa si mnaona kwa nini walikuwa wananitusi guys? Unasikia? Kwa sababu walikuwa wanataka nilipie ya kwenda Ugenya, nimekwama. Huyu ni Okari. Okari, sinasikia we pia umeanikwa na nani? Na umeanikwa mkiwa na Mwakio. Okari, kama huna fare ya kuenda Ugenya, uza nyumba yako upate fare uende Ugenya. Si uliniambia uko na building? Uko na building kubwa huko nini ya rental huko Syokimau. Uza nyumba upate fare ya kwenda Ugenya. Hivyo ndo vile unafaa kufanya. Yeah, just sell your house and then you'll get fare ya kwenda Ugenya. Hivyo ndo vile unafaa kufanya. Sikuje kuniomba tena pesa. Ehe. Guys, mnajua kuna mtu anaenda jela one year. Are you
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Comments, I want to download it. Okay, now let me. Teni niwaoneshe vile alikuwa ana update ya pesa vile tulipata update ya pesa zenye za Kapela anapata. Toa comments. Toa comment niwaoneshe. Na natumia namba yake hiyo. Si kama itaonesha. Hii ndio namba ya, hizi ndio pesa za Cash App. Mnaona? Mnaziona? Hii ilikuwa ya kwanza hapo $2000. Aya, hapo chini unaona anaulizwa na Okaru. Ati did you say you needed 1800 for fare home? Mumeona hapo? Aya, oneni jibu yake. Oneni majibu ya Cartel. Ehe. Ebu wacheni niwaoneshe jibu yake ndio mujue tuna deal na Cartel. Someni hapo chini. No, I did not mention that, but that sounds like a good idea at this time. Chekesha. Turudisheni comment guys, nataka kucharaza sasa. Hebu rudisheni sasa comment. Mumeona? Yes, so these are updates of the M-Pesas that he has been, of the Cash App that he has been giving in the groups. Guys, I'm not making up these stories. These figures see me na makeup. Ni messages anatumia marafiki akiwaambia update ya pesa zenye ameshapata. Mnaona? So Solo alikuwa anaomba hapa pesa ya ticket na mnaona nini? Ni Geopela suits, luxury suits zake. Hizo ni nini zake ndo zinatumika. Unaona? Yeah, so hapo amekuwa akiomba pesa ya nini? Unaona? Ehe. Hapo ndio ana nini? Wakiwa hapo na kina Okaro. Unasikia? So there is a separate group. Hebu moderators blockini huyo mtu mwenye anakuja kuniombea kuomba pesa ya supper hapa. Kuma yako imeenda wapi? Hauna kuma? Enda uze kuma. Si kina nani wanaingiza sufuria kwa mkundu hapa wanaishi kwa nyumba za 200,000. Wewe unakuja kwa live yangu kuniomba pesa ya nini? Ya supper. Hauna mkundu? Eh? What happened to your mkundu wewe? Ala, you don't want to be a nini? A small girl, big mkundu? Small girl, big mkundu, please. Can you use that? It's a good slogan. People are making money out here. Wewe unakuja hapa kuniomba pesa ya supper na wasichana wenzako wenye ni wadogo wadogo, mikundu yao inawalipia nyumba ya 200,000. You should be ashamed of yourself. Sikuja hapa tena kuniomba pesa ya supper. Toa mkundu yako nje, ingie kwa market bwana. Anza na bei yoyote, tafuta Anabenta. Atakusaidia. Aya. So the way that we've been getting updates za M-Pesa, za nini na sidhani kama hiyo namba yake ya M-Pesa by today itakuwa inafanya, but wacha ajaribu. So this is what I'm telling Solo and I'm telling him plainly as Diana Rose. Wacha nirudishe sura yangu na kofia yangu ya ujane. Ninaongea kwa sababu mi ni mtetezi wa wajane. Narudi kama mjane.
Narudi kama mjane hapa sasa, namuongelesha. Aha. Bila kuogopa, namwambia very simple message. Unasikia? Transparency is key. You need to update us on what you have received. If you don't want to update us, if you do not want us to tell us the truth, we will continue to see you as a conman and a thief that came to this platform to exploit us. And it is very evident. We can see that from what is happening. Muliamua kunitoa kwa group kwa sababu nilikuwa nimekuja na ukweli. And that is why you are scared. You don't want people to know the truth. And I'm appealing to watu wetu wa Pennsylvania wote, msitoe pesa yoyote kwa hiyo group anymore. Because as of now, the group and the family imeshafikisha na wakapitisha limit. Wako na enough money ya kuwafikisha nyumbani. Hiyo ni kitu yenye iko sawa. Sawa. Wachani ni machishe sijui nini. Angono. Tumeelewana? Hivyo. Hivyo ndo vile iko. So hiyo ndo message yangu kwako. Mimi sitaki kutusiana na wewe kushinda hapo, because at the end of the day I still have a date with you, Solo. Niko bado na date na wewe. Nasikia eti ulisema ati uko na chai eti utapatia watu wa chekesha guys. Solo alisema eti ako na chai mpaka kina Okaro walisema eti wanakuja kuleta chai ya Diana Rose after matanga. Guys, I am more than willing to wait. I am so excited na wangojea na chai zenu zenye zinakuja baada ya matanga. Na ndio nitawafundisha vile chai inasaviwa. Unasikia? Nilishawaambia mimi hata inzi ukinipigia na inzi inapita kando yako, hiyo inzi pia itakuwa recorded kwa simu yangu. Mimi I don't play with evidence. That's something that I really value totally. So ninangoja baada ya matanga tutaenda nalo, tutaona mbivu na mbichi. Tutaona ni nani mwenye ako na nini? Ako na evidence yenye anakuja kukanyaga mwenzake. Mi niko hapa na wangojea. So I want you guys to get ready because I am only holding back because Zack has not been buried. I would like for Zack to be buried before nikuje in my full glare and the way I need to come. By the way, kuna chokora ingine imekuwa ikinitaja, ai woi, sikupatii airtime. Ui, chekesha, woi. Wewe na hiyo sura yako yenye nakaa ni kama ni chapati yenye ilikuwa imekanyagwa na ikawekwa kwa pan ya chapati yenye ilikuwa deformed, haijatengenezwa vizuri, zile pan za chapati ya grey. Mtu uso yake iko tu hivi pa, anafikiria niko na time yake, ati nianze kuadresiana naye takataka chokora. Mimi Diana Rose, I can never give you airtime on my live. Unaona hii live vile iko? I can never give you airtime. Umesikia? You must be dreaming. Ati anakufa, anani address. Amejiondoa na kichwa yake juu ni shape ya South Africa, chini ni Tanzania. Takataka. Anyway, nimekupatia message Solo. Na nimesema uupdate watu. If you do not update all those Cash App numbers by jioni leo, they'll all be blocked. And it is me. Ni mimi. Mbili already blocked. Ni mimi. Hiyo yako ya Zelle ndio nangoja response na nitapatiwa response saa hii tu. Asubuhi saa hii ndio ninangojea. You cannot be collecting money on this platform, lying to people that you have a deficit while you are keeping money in your pocket. People work hard. Tumepitia mengi hapa kwa hii platform. And it's a sacrifice that people are making to give you and your family the love that you people need. You should respect that. Unasikia? Kukuja hapa ati mnajifanya ati hamtaki kupatiana update, lakini mnataka kuja kuomba mchango. That does not make sense. And it will not happen. Neither will it sell. I've told you. So, mimi, I am your nightmare. Mimi ndio nightmare yenu. And I am out here to make sure I do it with all the passion and all the zeal. I will be irritating you. I will be annoying you. I'll be giving you sleepless nights. I will make sure everything is put out in the public. So you have an opportunity to fix this. If you do not want that to be fixed, my friend, you will not have peace. I've told you. Nilikwambia vizuri tufanye pesa kwa mjane ukakataa. Ukaamua ya kwamba wewe unataka kutudanganya, unafinya shingo ya mjane huko kwa giza. Je, mjane anakuja anasema eti vile unataka ndio tutafanya. Alafu unakuja hapa unasema ati oh, hataki kukuja kwa TikTok, hataki kuja kwa kamera.
Ala, si tunaenda nyumbani, watu wanaenda kumuona ama? Si mtakuwa nyumbani mtaona mjane? Si mlimuona kwa kanisa? Did you not see her? You saw her. So the idea of her saying ati hataki kukuja kwa, it's bullshit, man. Unasikia? Guys, this is why I wanted pesa iende kwa mjane, because I knew. Nilijua na nimewahi kuona watu wakiwa na attitude kama hizi, I'm telling you. Guys, kuna mtu ameingia hapa kwa hii account yangu anajiita Diana Rose. Hebu mblock. There were so many red flags around Solo. Na hizo red flags tunajua sisi si wajinga. Nimewaambia hapa. Pesa ilikuwa inafaa kuenda kwa mjane from the original time mpaka saa hii. Lakini yeye akakataa. And guys, mnanisikia vizuri? Munanisikia? Munaona huyu mtu mwenu mwenye anawachangia pesa? Mnanisikia vizuri ama mnisikii? Wacha nimtolee kofia ndio musikie kitu nataka kuambia. Hii ni important news. Mnasikia? Hebu wekeni masikio niwapatie breaking news ingine before nicheze recording. Na msijali, niko na menopause, so I will sweat. Munajua, did you guys know? That huyu Solo mwenye mnachanga naye pesa hapa, munasikia vizuri? Aliwahi kukamatwa na kukuwa charged hapa US na fraud. Mko aware? Mnajua hivyo ama mjui? Mumenisikia vizuri ama mjanisikia? Yes. Bank of America. Yes. Niliwaambia chai itaendelea mpaka next week. Unasikia? That is why mimi roho ya huyu mtu ilisema 0xxxxxxxxxxxx. My heart refused completely. Nilikata juu nilijua. Mnasikia? So kwa sasa hizi pesa zenu zenye mlikuwa mnachanga mkifikiria zinaenda kwa matanga, I'm sorry, matanga watu wa US tumesha cater for it. Pesa zimeenda kwa mfuko ya Solo. So slogan yenu wenye mlichangia Solo inafaa kukua pesa kwa Solo, pesa kwa pombe, pesa kwa Zakapela suits Sahero. Hivyo tu. Hivyo ndo vile pesa imeenda. Yes, I've told you that's the truth. There's no need to lie. Because why would anybody fundraise and then refuse to update fundraiser? Guys, nyinyi wote mnajuanga tukichanga hapa TikTok, hata Baba Talisha alipokuwa anachangia Chira, kila siku Baba Talisha alikuwa anakuja anachanga, anatuambia amepata pesa kama hii na hiyo pesa inakuwa transferred. Ukweli ama urongo? No, let us be honest. Ukweli ama urongo? That is what Baba Talisha used to do. Tulifanya mchango ya Chira hapa. Tukifanya mchango ya Beatrice Muthoni, pesa ilikuwa inakolektiwa na tunaonyeshwa pali pesa imeenda. Kila siku mchango ilikuwa inafanywa. Hakuna siku tumewahi changia mtu hapa kwa matanga na mtu atupatie update every day na tuoneshe penye pesa inaenda. Yeye ukimuuliza update anaingia kwa chai. This man even one time akiwa kwa live, si mara moja, si mara mbili, amekuwa akituambia eti nashuka downstairs naenda kuupdate committee. Chekesha guys. Unajua kuna time alikuwa anawaambia eti anashuka downstairs kuupdate committee na alikuwa Texas, hakukuwa Pennsylvania. Chekesha. Alikuwa Texas na alikuwa anawaambia kwa live eti anashuka chini kwenda kuambia committee eti guys, wacheni niende nika update committee, na saa hiyo ako Texas na anawaambia eti anashuka chini kuongea na watu wa committee. Every time you asked him, there is one time yenye Arua alikuwa amepanda live akamuuliza kwa nini haja update 250,000 yenye alikuwa amepata kutoka kwa what do you call it?
God.
Huyo ni shosho yangu Juliana ndiye ananitembelea. See, I told you my ancestors are with me. That's my grandma Juliana. Umesikia vile amepita hapo na kabris akiniambia Nyathina, you're protected. Ehe. Unaona vile anapita auka kalo kode mane dana ma Juliana. Sasa Arwa akapanda kumwambia ya kwamba ulikuwa umecollect 250,000 hapo kwa Big Daddy, mbona hiyo pesa haijakuwa updated kwa group ile main group yetu ya Pennsylvania? Guys, nani anakumbuka vile huyu mtu alijibu? Nani anakumbuka vile Solo alijibu Arwa? Who remembers? Who remembers what he said? Akasema, guys, I will quote his words. He said that, oh, inakuanga process. Chekesha. Guys, is it a process to get a screenshot of what you have received on your M-Pesa now update watu? Is it a process to just say that today I received 250,000 on TikTok from the fundraiser and this is what we need to add onto the main fundraiser? Ebu mniambie. Guys, just tell me. Sasa guys, nataka tu follow hii, nipandishe hii account yangu ingine haraka haraka. Nataka kuwaonesha kitu hapa. Ngojeni nipandishe. Ngojeni. Ya jo, acha itaniua mimi. Mnaona vile ndomo yangu ni refu, ndio maana niko na life insurance, ndio maana nilienda nikalipa kaburi yangu, nishachagua sanduku yangu. Najua wengi wenu mnanichukia, mtanichangia chochote. Na niko sawa. Ukijua uko na mdomo ambaye inasema ukweli, hakuna mtu atakuchangia. So nilienda mapema nishanunua kaburi yangu mimi kitambo na sanduku, kila kitu na nguo yangu, kila kitu, everything. Mi sitaki mnionyeshe madharau tafadhali. Hakutakuwa na mchango kwangu, kwa sababu mi najua hii mdomo yangu refu itafanya watu wengi hawatataka kuja kwa matanga yangu, na niko tu sawa. Ehe. Wacheni kwanza nipandishe, inataka kuwaonesha nini video ingine na hii account yangu ingine. Nataka ni follow hii haraka haraka, ngoja. What is going on here? Let me switch account. Alafu it needs to search me, I guess. Itafute Diana Rose. Diana Rose. Ui, Nyasaye wuora. Nimefanya nini? What the heck? Guys, karibu niangushe hii live. Diana. Ebu nijisearch. Diana Rose. Chekesha. Ndio hiyo nimejipata. So nacha niingie kwa hiyo live ni request. Yeah. Mnanisikia vizuri? Iko sawa sasa? Is it better? Iko sawa? Si mnanisikia vizuri guys? Aya, tuendeni, nataka nifike 1000, nataka kuonesha kitu kwa hii account. Tuendeni haraka haraka. So meanwhile, yeah, ndio niwachezeshe recording sasa musikie vile chair aliongea. Guys, na siku na joto ya 1 hour imeshapita, sitaki ni nini. Ehe, twende nalo guys, sitaki nichelewe. Aha. Mi nasikia joto ya. Ma wach matek manade. Joto ni mingi. Today in PA it's going to be 105. Kuna joto huku kutakuwa 105. Oguoka Senior, hata wewe ukuangi rafiki yangu, kwa nini umejikaza sana na hizo magift zako ndogo ndogo kwa live yangu? We are never friends. Why are you sending those silly gifts on my live? Kwa nini unatuma hizo gifts za kifalafala kwa nini yangu, kwa live yangu? Hatukwangi marafiki na wewe. Ndio kunizoea aje wewe? Na nahepa jua guys. Haya. Hebu niingie hapa kwa tipo. That's about 31 degrees. Napanua hii nini?
Hii tripod vile wasichana wenu wa Mkundu Rebellion wanapanua mkundu zao. Nasikia mnapanua huko mkundu yenye si mchezo. Guys, hey, kabla tujaendelea juu nataka mfikishe hapo niwaulize swali. Hii tu ni by the way. Hey, the way. Hey. Kuambia nini kwa live yake? Eh? Alikuja kuambia nini eti anaenda kufanya aje kuripot? Hebu mni correct guys, maybe sijui. Alisema eti anakuja kuripot guys, hebu mni update. Hii kitu guys, inafaa kuwa iko na 2000 ndio kamera itafunguka guys. Fanyeni hivyo, twende nalo. So alisema hategemei mkundu na sweat, na mtakaa na hii sweat na mtakaa nayo na muione, mpende msipende, kwa sababu hata mama zenu wana sweat, shosho zenu wana sweat, we pia uta sweat. Sawa, eti yako rich. Oh guys, anyway, hiyo story yao ya mkundu is just sad. I don't even wanna go too much about it. I don't wanna go. Sitaki because at the end of the day sitaki kuambia kitu yenye itawa break heart anyway. Lakini si mnajua eti Cheryl alijianika? Si mnajua hivyo? Wakiwa pamoja na kina Anna Benta. No, see you guys know that. Ama amjui? No, mjui eti alijianika? Amjui alijianika guys? Alijianika. And you know why alijianika? No, mnajua kwa nini Cheryl alijianika? No, yes, alijua anaenda kuanikwa. Walifanya kazi pamoja na kina Anna Benta guys, nakwambia hapa. Ni listen, hiyo uchi ya Cheryl ikitoka nje, alipatiana ruhusa itolewe. Unanisikia? Na hiyo story yake ya kuanikwa ilitolewa kwa sababu alikuwa anataka kufunika story ya conning ya Burkina Faso. Mumenielewa vizuri? Yes. Ili musimuulize story ya conning ya Burkina Faso. That's what happened, guys. Yeah, because she was part of the con men wa Burkina Faso. Yeah, that's what happened, unfortunately, guys, and that's the reality. That is what we are dealing with here kwa hii platform. Hiyo ndio iko hapa kwa hii platform. Kwa nini tusijifanye? That is the business these women are doing here. Hakuna kitu ingine, ni kuuza. Yes, and they are willing to jeopardize their lives. They are willing to blackmail each other. They are willing to be at a place yenye mtu anafanya kazi chafu, ana introduce kazi chafu ya mwenzake. That's what they are doing. That's the thing. And it's sad. Unfortunately, that's where we are, which is just shameful. But that's just the truth about what's going on. Unaona? Hiyo ni yani it's sijui hata ni I don't know how to even explain to you how bad that is. Sijui vile nitawaambia, but ni mbaya. Unaona? Hebu nitafute hiyo simu yangu ingine. Hey. Aya, tuingie kwa recording. Guys, chai ni mingi. Unajua sijawaletea chai ya Chinedu na unajua Chinedu ndiye amenichokoza ndio maana nitaleta chai yake. Yeah. Hebu tuangalie recording. Guys, hebu po. Mnajuanga huwa sichokozangi watu guys. You guys know that huwa sichokozangi watu. I don't. Mimi huwa sichokozi watu. Mimi am a very peaceful person. Ukinikujia ndio narudi kwako. Mimi huwa sichokozi watu. It's very hard for me kuchokoza mtu. Yeah, Diana ameanza kunona tena. Yes, nimeanza kunona. Hata kuma yangu imenona, nimerealize. Unataka kuja kujaribu? Unataka kuja tujaribu kiuone vile iko? Kuja. This is how I'm supposed to look. I'm not supposed to look thin. I'm supposed to look healthy. Yeah. Unatakaje? Ulikuwa unataka kuma yangu ikonde? Nimerudisha kuma iko nono vile inafaa kukua. Yes. Na ninanona in all the right places. Kwa matiti, kwa mafurumbanya, Wa matako, niliwaambia matako yangu iko poa sana. Mnaonaje? Utotia? Yaani matako yangu kitambo ilikuwa ni ile yenye ilikuwa inafanya wara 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 weda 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 weda, but saa hii matako yangu ni mzuri. Though sio ngumu kama ya nani, kama ya Kemi, simiti kama ya Kemi, but at least niliwekewa misuli kwa matako, imerudi vizuri, hata ainini haifanyi pata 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 vile kitambo, because when you lose weight sometimes you lose muscle and then you have now matako yako ikifanya chapa chapa chapa, and so it's been a work in progress. Unasikia masquat manini kila kitu. Sasa hii nikipata baba yako, shauri yako. One of you mtanipata na baba yenu very soon. Yeah, utashangaa kama Diana Rose ndio babako anataka kuoa na unanitusi hapa kwa TikTok. Juu mi unajua sina haja na hao watoto wa vidogo wadogo wenye wako hapa kwa TikTok. Nawafanyia nini? Unanitusi kwa TikTok na usiku nitalala na baba yako. Chekesha. So nani ni mjinga? Na naambia mnafaa kuniachane, unasikia? Because at the end of the day you really have to be very careful who you attack on this platform. Unaona? Hii chuki mko nayo ni useless, haisaidii. It's not you. You're going to be losing out. Hebu nitafute rekodi. Unachukia mtu for nothing. For nothing. Hebu tutafute. Chaka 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 chaka. We have to check the recording. Lazima tu confirm recording.
One of my biggest I knew he had not informed because he was very aggressive when I asked him, why are we collecting money in your number? You know, we really should not be collecting money in your number. At least, if it was fair, we should have the widow's number. Yes. Yeah.
Mnasikia nikiongea na wakubwa wa grupu yetu? Ehe. Na mnaona uso yangu vile iko smooth, hata kama vile jua inaniua hivi hawa ni si uso yangu iko sawa ya wa Diana. Niliwaambia niko na recordings, nataka niwachezeshe. Mwana kama ai, hii ni nini? Chinedu akomboka kwa yule mtu, of course. And unajua guys, kitu moja mjuangi na Chinedu ni Madam Available. Mjaijua Chinedu is always available. Yeye kwa sahii nimeona vile anajirusha huko kwa Solo, tunajua ni nini anatafuta. Ama hujui vile alipata boyfriend akiwa anachanga huko kwa Nyako? Mmesahau? Hey, Chinedu alitoka kwa Nyako na bwana na pesa. Hizo ndo vitu alipata zote mbili huko. Hapa sasa tunajua kitu anafanya huko. Hatuwezi. I'm calling Solo to come to war. Namuita akuje sasa, ile yenye nimempatia sasa akuje apinge, then na respond. Na ni hao ndio walinianza uchokozi guys, because mimi nilitaka wafanye update. Nikauliza kwa group wapatiane update, alafu wakanitoa kwa group, wakanitoa kwa group na namba yangu moja, alafu bado niko huko na namba tatu na bado wanakataa kuupdate kwa group. So as long as Solo ataki kuupdate kwa group, I am going to make sure he does not sleep peacefully. There will be no rest for the wicked. Nimejua hizo pesa amekuwa akicollect hapa ni zake. And so far guys, I've told you pesa yenye ameshachukua yote ni 24,000. Hebu andikeni hiyo figure hapo chini. 24,000 na ngapi? Yes, bora tuko na namba tatu guys. Mimi hata by the way hakuna, niko ndani ya hiyo group, sitoki. Ehe, hivyo tu. Yeah, 24K. So that's the money that this man has so far collected from this platform. And all of you needed to be aware of that. Siwezi kataa kuwaonesha hizo na niwaambie ukweli wa mambo vile iko. So kama they are genuine, they are supposed to be transparent. Wanafaa kuupdate group, wanafaa kutuambia ya kwamba so far deficit ni 10,000 kwa sababu Solo amecollect hii na hii ndio pesa yenye tuko nayo. Otherwise story ya mchango for now nawaambia muachane nayo for now. Ana pesa yenye anachanga ya, ni yake, ni yake. Na most of these cartels, ndio maana mliona walikuwa wananitusi. Sasa si mnaona kwa nini walikuwa wananitusi guys? Unasikia?
Kwa sababu walikuwa wanataka nilipie ya kwenda Ugenya, nimekwama. Huyu ni Okari. Okari, sinasikia we pia umeanikwa na nani na umeanikwa mkiwa na Mwakio. Okari, kama una fare ya kwenda Ugenya, uza nyumba yako upate fare uende Ugenya. Si uliniambia uko na building? Uko na building kubwa huko nini ya rental huko Syokimau. Uza nyumba upate fare ya kwenda Ugenya. Hivyo ndo vile unafaa kufanya. Yeah, just sell your house and then you'll get fare ya kwenda Ugenya. Hivyo ndo vile unafaa kufanya. Sikuje kuniomba tena pesa. Ehe. Guys, mnajua kuna mtu anaenda jela one year. Are you aware? Hey, Mako, Mako, Mako. Are you, ngojeni niweke sound. Guys, chai ni mingi, sijui nielekee wapi. Na kuna chai ya New York inaweza land anytime soon. But somebody is going to jail for one year. Yes. Baada ameshindwa tu kuambia, lakini mtu anaenda jela one year. Yeah. Mujimalizie. So anyway guys, nitawachia hapo kwa sasa. Ninangoja Solo ajibu, Solo na watu wake. Hatuwezi kumwaga chai yote, tunangoja. Si tuna kufikia hapo, si tumalizie. Alafu ni wangoje wa respond ama macartels wanifungulie live. Guys, hebu mniambie kitu. What do you think? Hebu mnipe idea. Si inaweza kuwa tamu sana kama mtu mwenye anatamani sana kuenda kwa nini? Kwa matanga. Siku, imagine kama siku ya mazishi unatamani sana kuenda kwa matanga, alafu hiyo siku ya mazishi uko kwa cell for 3 days. Aki inaweza lia, si inaweza kuwa mbaya. Imagine eti nilikuwa napanga ati niende kwa matanga ingine, alafu hiyo siku ya mazishi kumbe kuna mtu mwenyewe ati amenipangia. Imagine ati ninapanga kuenda kwa mazishi, yani mpaka mimi ndio niko na mdomo napanga napanga napanga, alafu siku ya mazishi, ile siku yenye mwili imefika eti sasa watu wanaenda kulia, hiyo siku ndo mimi na go missing. Guy, mumewahi sikia story kama hiyo? But this story kama hiyo niliwahi sikia mahali guys. Have you heard of a story like that? Hiyo story, nani amewahi sikia story kama hiyo? Kuna hiyo story kama hiyo iliwahi fanyikia mtu by the way. Kuna mtu mwenye kitu kama hiyo iliwahi kumfanyikia, imagine. Yeah. Guys, si mmewahi kusikia story kama hiyo? Ama ni nini? Hamjawahi kusikia? Kuna story kama hii mi niliwahi kusikia mahali guys. Nawaambia tu, aki na hiyo story si ilikuwa sad aki. Yeah, it was not a good story. Iko story poa sana, lakini ilifanyika. Yeah, and I really felt bad for that person because that person really wanted to be at that nini funeral. Yeah. Yeah, ati kanyaga Chinedu. No, Chinedu simkanyagi. Chinedu chai yake ndo nitamwaga. Namkanyagia nini? Why should I kanyaga? Block, confirm. Aya, tumefikia hapo. Hivyo ndo vile iko. Damaklin, how are you doing? Guys, mumesikia kuna ati video ya Anabenta akinyonga na nani? Mumesikia the latest? Mumesikia latest ya story za watu ya vinyongo? Ati Samira alisema alikuwa ako na video ya nani? Ya Anabenta akinyonga na nani? Nilisikia ati kulikuwa na video ya Anabenta akinyonga na Zack. Mumesikia? I'm not shocked guys. I'm not shocked. But anyway, kwa sasa let us not concentrate on them. To concentrate kwa hii chai yetu guys. Kama sio menopause, I can continue alive for more than 3 hours, but I can't. I'm menopausal and exhausted, so I can't.
Yeah. So otherwise guys, asanteni sana unless kuna mtu ako na swali guys, ebu please this follow this account tufike 3000 guys. I'll need this account to put nini. Can you follow this account yangu? Hii ni backup yangu, sinanga backup. Hii ni backup yangu, hii backup yangu ndio itakuwa inaonesha nikipandisha naonesha chai. Nataka ifungue kamera guys. Yeah. Ebu mni weke backup. Please, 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 please. Ehe. Ebu mniweke. Mimi by the way niko open kuchukiwa. Mwenye anataka kunichukia nini, soko iko open. The market for hating Diana Rose is open. You can always go in and buy. Sawa sawa? Yes. I am not I am okay with people hating me. I'm good. Yeah. So tunaweza kuomboleza kidogo. Sababu nyinyi kazi yenu ni kunufaisha watu. Hebu sikieni vile mashosho zangu wanakuja kunitembelea. Hebu sikieni. Huyo ni Juliana, huyo ni Silvia, huyu ni Katorina. Hebu wasikie vile wananitembelea. Oh my goodness, the ancestors are on my side. Hebu sikia. Listen to that. Listen to my ancestors saying hello to me, talking to me, talking to their daughter, daughter of the soil. Mnasikia vile ancestors wananiongelesha? Aya. Lieni sasa. I know that we don't want to accept, but this is actually a sad thing for people to take advantage of funerals. Na mnajua leo pia ndio mwili wa Zack quote unquote inatoka ikienda Texas. Kwa hivyo hii story imeniuma. We know vile huwa ana operate. Ni vile tu hatutaki maneno mengi, but tunajua vile yeye huoperate. Haya, hemu tusikie hii recording, mjue mtu wenu ni mwizi. Ngoja, hii ni gani? Hebu ngoja tu. Ah, naweza hata nikuwachezea ingine. How do I contact you directly, Diana? You have to have money. Do you have money? Do you have money? If you have money, you can always contact me. If you don't have money, please don't. Yeah, if you don't have money, don't contact me. Yes. Guys, hebu block huyo mwenye amekuja kusema nataka kunicontact. Nimeona hana hata level. The enemy is poverty. So we must block and remove poverty. Yeah. Let me check this second recording. Sitaki kuanzisha na nini.
Is the one who is overseeing. So it's better when there's more than one person so that now it's not me saying something and it looks like I'm adding up something else.
No. You can add him. And if you need any details, I can give them to you. I don't mind.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Mumesikia? Nilikuwa nawaambia nimeongea na wakubwa kwa group, ulikuwa mnafikiria ni mchezo. Mumesikia nimewaonyesha ama mjasikia? So hao watu wote mnawaona hapa walikuwa hizi michango zinafanyika kwa TikTok. Hamjasikia?
Tuweke kwa JBL, ngojeni kwa watu wenye wanafanya mchango hapa kwa TikTok guys. Hii TikTok ngoja. Ngoja Minjis ni kublock uende pale pengine. Hapa kwa live yangu ukai. Hautakaa kwa live yangu. Aya. Ngoja niweke hivyo kidogo ehe. Unakuja kwa live yangu kwa nini? Yao. Mbona watu wengine hawakubalingi eti vitu zinaweza zikaisha jamani? Si relationship ya kati yangu na bwana yako iliisha jamani. Si ukubali tu niache. Eh? Nilishaacha bwana yako. Usinifuate. Guys, ndio maana niliwaambia story ya kudate bwana za watu. It's very complicated. Wamama wanakutengenezea masudo, wanakufuata, wanakustalk, wanakutusi, wanatengeneza vitu, unotusiwa, ukirudi kuangalia account not found. Yaani hata sijui vile Nyakwara anafanya hii kazi na Chinedu. It is so difficult because yani it is hard. You have no life at all. I told you. Ni kazi ngumu. So ndio maana nimesema kama ukipata nini anko yako ama kama babako ako single, please muni introduce. Nimechoka because sahi I think I'm in a phase yenye I'm just getting napata tu mabwana za watu and I don't think nita end up vizuri. Sioni kama nita juu sioni kama nita end up vizuri. So afadhali nifike mahali ninaweza kupata kitu yangu mimi mwenyewe please. Yeah, it's not fair. Guys, it's getting really hot for me with my menopause. I need to take care of my menopause. So guys, nilisema chai inapungua kutoka leo mpaka Sunday. Yaisha. Tunataka kuingia kwa screenshots. Nimewa introduce kwa chai guys. So tunaendelea na chai yetu as it should be. Sahii unajua what I usually do? I am calling Solo to come to war. Namuita akuje sasa, ile yenye nimempatia sasa akuje apinge, then na respond. Na ni hao ndio walinianza uchokozi guys, because mimi nilitaka wafanye update. Nikauliza kwa group wapatiane update, alafu wakanitoa kwa group, wakanitoa kwa group na namba yangu moja, alafu bado niko huko na namba tatu na bado wanakataa kuupdate kwa group. So as long as Solo ataki kuupdate kwa group, I am going to make sure he does not sleep peacefully. There will be no rest for the wicked. Nimejua hizo pesa amekuwa akicollect hapa ni zake. And so far guys, I've told you pesa yenye ameshachukua yote ni 20.
Village.
Danke, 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 danke.
Actually, you should educate us on how to attend funerals with fascinators.
Eh, achana na hao wanawake wa shamba hawajui. Achana na hao hawajui. Ehe. Nitaanza kuvaa ni kama naenda kwa matanga niwafundishe a few things. Sema, how are you doing?
I'm doing okay. Yeah. Sisi tukujie na fashion, najua kwa matanga tutaona vituko. Tutakuwa fashion police.
Hapo sasa. Hiyo ndo kazi tutakuwa tunafanya. Okay. Sawa. I guess nobody else wants to come up. Vitalis Nango. So let me just leave now. Juu sioni watu wengine wenye wako kwa guest. Mnaogopanga kuja kwa live yangu. Vitalis Koro.
Ber ahinya wachia ijaber.
Sungrani, eti maber. Yeah, tokoro.
Ber ahinya.
Ambantie.
Oh.
Yeah. Sawa.
Korka donjo kae koro akia gima nuwacho kata.
No, wacho wach Solo. Solo temo kwalo pesa ka. A. Solo jakuo.
Yeah.
Ema wawacho. Eh.
PS
Mane mane wamulika. Ne wamulika jakuo. Ochoko pesa.
Pes liel ok cham ga nyalo lokre kode en monyalo dhi luwo wadgi.
Ok cham, ok cham, ok cham, ok cham. Dichuo ma tabia ni richo kabisa.
Eh.
Yeah.
Aya.
Mane wawacho wasebudho ka koro adwa dhi yueyo.
Oh. Okay, sawa.
Sawa, thanks. Good to see you, Vitali.
Erokamano. Okay, me too. Thanks.
Aya. Bye bye guys. Ya wadi hunioni. We Quincy, mi sijui Uko wapi? Huwezi panda hapa juu, sijui uko wapi. Sikuoni. We can talk another time. Guys, thank you so much and bye bye. Take care of yourself, okay? Mkue poa, be careful. Sa mi nangojea wanirespondie, alafu we'll move from there. And I'm ready for all of you. I'm ready for all of you. Hata mkikuja na kikundi cha watu 1 billion, mimi na fight alone. Sawa? Ndio tumeanza, hatujamaliza. Okay, bye bye guys. Bye.
Thank you, my moderator.
Si watoe hizi takataka. Steve Nice utapiga kila mtu vita, bro. What is wrong with you? What is wrong with you?
Hebu nipige hii cheers before nisomewe.
That you have to be on camera 24/7 fighting Geoffrey. You will not win this war against comment section. You will not win this war. And let me tell Anabenta, by the time Steve Nice is done with you, you will become the most useless celebrity that was.
Yeah.
Huh? You will become the most useless person that was once in.
Steve ameshatumia na beta kulingana na sheria.
By the time hao wanaume wamemalizana na wewe, there is a video of you. There is a video of you that Steve Nice has. By the time Steve Nice amemalizana na wewe, sasa hata watoto wanazaliwa sasa, ah, we don't want that. Can you, kila mtu atakuwa anakukataa. But for now mtanichukia. For now mtasema nadanganya.
Mi naona ni kama kuna kitu wanatumia juu hawa watu hapana.
We know very well that the two of you are not lovers. Steve Nice went for Hannah for fame. Hannah went to Hannah Steve Nice for money.
Unasikia pale anasema ni ati views niliisha. Si unaona anatafuta pale kuna views. Umeona
Nimemaliza.
Joffrey, mute kidogo.
Nikimaliza host, nikimaliza wacha kila mtu aweke mwenzake penye mwenzake amemweka. TikTok imefika pahali, weka mtu pahali amekuweka. If somebody go below the belt, go inside their penis.
Tuma hand heart nitoe.
Anyway, good day.
What happened between the two of you, Omondi?
nani? Niweke big screen sasa. Niweke big screen, hakuna cha between na nini. Hapa ni kwenda nilale salama. Wacha niwaambie, anapenda hapa Cohen, hapa Cohen utaniambia ati juu ya mtoto kujitetea na mtoto na mtoto ulimuleta TikTok, ulimzalia TikTok.
Steve ameenda wapi? Arudi hapa.
I will deal with anyone ameko TikTok. Tukikwambia ukweli hutaki kusikia. Huwezi hata kutombwa na mtoto ako one month, hata uchapona kumbe itaanza kuanza kumwaga damu.
Excuse me.
Kukalia maji ya chumvi.
Hata maji ya chumvi huku pone pone, hii kidonda kabisa. Saa hii unatombwa kinyuma nyuma, unainama hivi ndio usilaliwe tumbo hapa iumie. Tukikwambia ukweli hutaki kusikia. Kiki hata wewe kabisa umepasuliwa tumbo, unaweza hata kutombwa ache ni one month, 2 months uko umetombwa.
Mimi sijapasuliwa.
Ai, hata kama ni kuzaa na kuuma, si unapewanga 3 months huyu, hata kama ni tamaa ya pesa, what kind of this? Alafu Steve anatafuta pali kuna fame. Unaona vile anakuambia kabisa ati drop hao watu, ani anataka ati nilisha mimi niishe kwa hiyo kuwatch, kumbe wanaona views ni pesa. Views tu unaweza kuwa 3000 but mtu anakupea pesa ni wawili. Mnajua zile pesa nilikuwa napewa na mtu mmoja na nilikuwa nawachiwa na watu more than hata 10, but mtu mmoja nilikuwa ananipea do. Views for what? Views my nyash. Niliisha but nilijijenga na hizo pesa nilipata online. Sikuharibu pesa vile watu wanafikiria. Pesa nilipata nikanunua shamba, pesa nikapata nikajenga, pesa nikapata zingine nikakunywa usiku na mchana, nikijienjoy, nikilala kwa hoteli, nikipanda mandege. So what? Kuna pesa yangu ilipotea mahali? Mimi wasinilete, niliisha na niko poa, I'm living. Nikafungua kampuni nayo, nikanunua nazo machines, nikanunua laptop nayo, nikanunua kamera nayo. Kuna pesa yangu ilipotea Steve. Steve hapendi jealousy. Ile siku nilianza kujenga Kisii, Steve aliniambia kuna mjengo ya 37 million. Nikangoja hiyo 37, kumbe ananichocha. Ndiye anikatia niingiza, akaniharibia relationship yenye ilikuwa ya maana. Unajua nilikuwa natongozwa na Mkisii. Nilikuwa natongozwa na watu watatu ndio Steve akuje Germany. Alikuwa namba 2, but nilikuwa napenda huyo mwenye alikuwa na do kuliko Steve. But sitaki kumtaja because ananiheshimu hadi wa leo. Alafu mwingine kuna kengine kaliku, yani hata sitaki kukaongea because yako nikachokora. So mimi nikaambia Steve, ule boyfriend mwenye ako na do amenibukia hoteli kila kitu. Steve, unajua nilistukia Steve akiwa UK ananipigia niko UK. Kumbe yeye Kimbia. Nikamwambia yule anakuja. Amekimbia kabisa kufika hapa. Akaniambia ninafika Berlin hii time. Na mimi sasa nikachanganyikiwa. Unajua yule akacancel flight yako kuja kutoka US. Matali wote walikuwa wa US. Kufika hapa
Ulikuwa na mapeni wangapi kwani?
Watatu the same time. Nilikuwa na date huyu, sitaki kujua ni nani.
Unawakula wote. Si ulisema ulikuwa unakula Steve pesa wewe?
Sasa hao ni watu na date wako online ndio wanakuja kukumeet.
Oh, okay.
Si nilikuwa famous hiyo time.
Si ufungue kamera basi.
Ni vile niko kwa kitanda, my dear, but it's okay. So, guys, wanawaambia hiyo time. Hiyo time yani nilikuwa nang'ang'aniwa. Mimi nilikuwa nakaa TikTok, sikuwa nachezanga magame kiki. Nilikuwa naingia hivi, wanakuja wanatuma guest hapo. But huyo chali mwingine alikuwa na mute. Ni mdosi kabisa, ako na matrela.
Joffrey.
Ako na matrela zake hata ameandika watu. So, Steve yeye ndiye alikuwa pilot.
But Joffrey guys, Joffrey amejenga, ako na nini? Ako na place ya kuku hapa Kitengela, not far, far from where I stay.
Mimi nikasema nichukue huyu pilot. But huyu pilot ndiye alikuwa aggressive na mimi. Ananiambia hii, huyu amekutumia pesa. Namwambia atanitumia. Steve ananitumia. Mimi namwambia. Alafu tena hii Steve pesa amenipea. Ananiambia tena tufanye foundation. Ah, namwambia sasa unanipea pesa tena unaniambia
Na ile pesa ama na pesa ingine?
Hakuna pesa ilikuwa inatoka mahali, pesa zilikuwa za online. Mimi nikae TikTok mzima. Alafu aniambie chukua hizo pesa tena tufungue biashara.
But kuna sababu yenye Joffrey anakuanga na bitterness na Steve.
Tufanye tufungue, tutume akina Nyakwali, tutume akina kitu. Sasa akakuja Germany. Kukuja Germany. Mimi nilikuwa nimebuka hoteli kubwa kabisa. Iko na vitanda tatu. Kubwa ni kama yani apartment. Steve hakuwa na pesa hiyo time hiyo. I think alikuwa ameniambia ako down atapata mshahara.
Wewe.
But alipata mshahara akiwa hapa. Alafu akanitumia, sasa vile alipata mshahara akanitumia 63,000 kunipea keshengeri. Na mimi ni nani? Nikamwambia baby, si niko na do. Nikamtolea pesa hivi kwa mfuko, nikampea cash. Ndiye alipe hao mabeste wenye tuko na wao wasione kama ana do. Sasa mimi nikaambia Steve, kwa nini nasikia kwa babu unalia?
Na hii mambo ya Steve uma Joffrey.
Do. Mimi kwenda kumwangalia namwambia basi unatokea zile nywele za white huko.
Joffrey ataka kuona Steve ako na mtu.
Mimi wacha nikwambie, mimi kuil, mimi na iringi na mado. Unaona na iringi na mado. Angalia vile nauza makuku siku na mchana. Mimi nafanya biashara nikiwa Germany, ninauza mpaka nyanya na niko hapa. Mimi huwezi niambie juu ya mboro. Mimi niambie, mimi niko na mtoto alafu niache mtoto wangu nikitombwa. Nyinyi mnajua vile Steve anatombwa. Nyinyi mnajua vile Steve anatombwa matako. Wachana hiyo yenye anatombana.
Ya wanasema tako ni yake.
Steve ni bisexual, yu mbele na nyuma anageuzwa chapati na
Lakini Joffrey pia anafaa ku move on. Hey. Joffrey anakwanga on Steve's case 24/7. Ah.
Anaweza kutomba, anaweza tomba.
Nikuulize, ngoja Joffrey tuongee.
Steve anatombwa, anatombwa kabisa. Steve anatombwa
Joffrey, sikiza venye unaulizwa na Kiki.
Vitem Novendi.
Kiki anakuita.
Unasema
Sasa nikuulize. Nakuuliza aje Joffrey? Si wewe na simu mlikuwa mna chat.
Ombe karamu. Karinze mwana wenyu mbe karamu.
Chat kidogo kenye unaweza tuonyesha wewe na nani mkichat.
Happy to see you.
Kuchati acha tunaonyeshanaga mpaka tukiwa kwa kitanda.
Hebu tuwekee.
Si mimi naonyeshanaga mpaka akiwa uchi.
Ah, na si ile picha moja yaani
Tuone, hatujawahi ona.
Mimi sijaiona wakiwa kwa kitanda.
Mpaka tukishona manguo tunashona, hebu leta hii nipe hapo. Ni vile
Tuonyeshe, wallahi sijawahi ona.
Honestly, kwani hamjui?
Hatujuangi, mimi nasemanga tu unaongea. Kumbe uko na evidence.
Steve anapenda mchurus. Steve niko mpaka na video ya ameinama makende imeyang. Ni vile hamjapata video.
Uongo urai, hebu tuone.
Steve anadokoa. Uone alienda na mzungu mwenye walikuwa na date US Kenya. Akaenda kupea nani Jennifer, Jennifer akakataa.
Oh, Jennifer alishindwa.
Hiyo naye Jennifer alisema Steve alimletea mzungu.
Dinyane.
Uko na hiyo nini kwanza? Leta hiyo yenye tumepiga piga tukiwa pamoja pamoja. Nipe hata hiyo.
Mulan. Thank you.
Hii ni gani? Hii ni ile ya White Party.
Ah, white party ilikuwa white party Germany.
Si jamani, mlikuwa na white party wewe na kina Sandra na kina nani Sofia.
Tukakuwa na white Hakuna. Ilikuwa birthday ya best yangu, tukavaa hivyo kutoka kwa room. Ukumbuki nikilia kwa room, nikiambia Steve kwa nini unanifanyia hivi, kumbe
Ukapiga glasi ya kichwa. Ukapiga chupa.
ukuona vile nilivaa nguo ya nyinyi nikilia akakuja mbio. Ambolimisi ndo huyu.
Huyu ndiye alikuwa birthday girl, I remember.
Ya tukavaa but wacha nikwambie ukweli hata kama nitakataa aje.
Hii ni ya pili.
Steve tulikulana Lipi nikidanganya?
What?
Mungu anione. Steve tulikulana, Steve ako na mboro niko na misipa hivi but kadogo sio kakubwa hivyo. Mimi niko na mboro kubwa. Steve anainamanga anakuambia jamani, usinirekodi, mnazima masimu.
Hi, Pastor Kwaje?
Ah, mnaweka simu sitting room. Eh, hiyo ndio tabia yake.
Hebu tuone Geoffrey, hebu tuone chat zako wewe na Steve. What you two are talking.
Ukuona mpaka Steve ananiita baby.
Wacha. Oh my God, I've never seen it.
Eh, sikaisi niliwaonyeshanga mpaka Steve akiniita baby.
Ala.
Guys, mliona nikiwaonyesha vile Steve ananiita baby. Wewe mwenye unaniambia ni move on. Mimi nisha move on, niko na klasi yangu. Ni ile yeye akiniingililia ati nilisa nilisa vio for my nyash. Wafungue wapige kelele, but mimi napigana na do. Mimi napigana na pesa baby. Unaona siku hizi hata nikitaptap. Picha.
Hizi hata utapu umeomoka ni si ulitumia hata ka breakfast.
Saa hizi hata nataka kupigia watu waingie job.
Siku hizi uko na tudo. Nitumie M-Pesa basi Geoffrey.
Thank you for the taps.
Angalia makuku vile zinauzwa Nairobi. Okari ulinipromote kuku za pesa ngapi? Mwakio
Ukiwa jamani unauza
Mpromote Kiki basi, mtumie Kiki pesa.
Geoffrey, nilinunua chicken na mayai worth 10,000 and above.
nauza vitu.
Yeah, from his farm.
Mimi alininyang'anya anajenga nyumba ya 37 million.
ngoja.
But mimi nikashindwa hii nyumba iko wapi? Ati iko Mataiga. Nikamwambia jamani, si unionyeshe hata picha. I mean, nikamwambia mimi naona vile anajenga. Akaanza kunisikilia wivu. Wivu yake kabisa matakoni.
Oh.
Wacha akimaliza. Au kasichana vile kananishautia hapa. Anapenda ile siku yenye yani unaenda kuachwa. Ninalia, ninacheka, nisijui nitavaa. Na wewe usiniletee sympathy ya mtoi. Anapenda usiniletee sympathy ya mtoi. Kumbwa hii, mtoto ni wa Kikisii. I can talk anytime. Mtoto ni wa Samiri, nitamuongelelea. Kako katoto ni kamkina hapa TikTok. Ulishika mimba wa TikTok na kutoka Kisii, nitamuongelelea hivi.
Wapi nani amesema mtoto si wa Samiri Geoffrey?
Enda unionyeshe mtoto. Mtoto mnyonyeshe. Kwanza kazi kutombo tombo huku chini. Kuonyesha watu vinembe, unaramba watu vinembe lesbian. Baba ndio huyo umepata gay. Sasa mkishikana mnapata lesbian si and gay simu. Sasa nyinyi ndio mnaenda kusaa lesbian si. Katoto ni ka TikTok, katoto ni ka Kisii. Kumbwa ibilisi. Mimi amka nilete, sikuambia mshikie online. Watu wameshika hapa mimba wamezalia watoto wao nje.
Eh? Sasa wewe unataka kutusia mwenzako mtoi juu alilala na mtu online.
Mtuletee hapo ujinga.
Ah? Okay guys, we move on swiftly. Kuna vitu nataka kufanya kadhaa, yaani sitaki kuacha chai yoyote before ni drop.
Even worth it?
Yeah, so.
Ati ukweli urongo? Haya, makelekele sasa ni kuja uikate.
Aya, positive Arua cheza basi. Positive Arua cheza. Positive Arua cheza.
Kuja uikate.
Lamba mkundu ni masaa ya kulamba mkundu.
Kundu zitalambwa kwa nini kesho? Eh? Kwa nini nakusumbua si pia ulambe?
Ah, siwezi. Siwezi. Mimi maskini je.
No, JB, sometimes you just need to okay.
Siwezi. Ah, don't advise me, I advise yourself.
Bye.
You can't advise me, come on.
Guys, ulikuwa
Una ni advice tu. Una ni advice kama nani?
Arua.
Mimi
Unani advise as who?
Mimi kama
Advise yourself.
No,
Don't advise me.
Mambo.
no, no.
Usijaribu ati sijui wa Kisii sijui nini nonsense.
Unafanya kama nani, unataka ikae kama but anyway, usiwe na wasiwasi.
Hapana, usinini usione je tuanze kujifanyia hapa ni kama kwanza unakuwa very toxic Arua.
Wacha tuachane na hiyo. No, hiyo jet imekuja, hiyo jet imekuja kama tunaongea, so I was like
Hapana.
ungenipatia time yangu now.
Men don't do that.
Sikuwa najua hata inakuja.
You are too much.
No. Naramba mkundu waje hiyo jet kwani narambia mkundu huyu mwenye hiyo jet. Mwenye hiyo jet kwani ni ya Mashir?
Usinitumie hapa. Uko hapa sijui inaweza kitu wa Kisii.
Hapana, mwenye hiyo jet si ya Mashir. That one has got no business on that one.
Nikome Arua, be a man bana for once.
No, mwenye nani amekwambia mwenye hiyo jet hata hana business na story yenye imetoka kwa happen kwa Mashir.
Ala. Haya, achana na Wakisii basi, out of your dirty mouth. Come on.
Haya. Hey, mwingine akuje sasa na nini inaitwaje? Mwingine alikujia na kitu ingine ile Leon the Kitli.
Guys, start for me. Guys, we have a triple. We have a triple, guys.
Guys, tunafunga times three, my people.
Na watakuja kukosana.
Help me with the house, guys.
Zakuja
Anything on the screen,
Mkiwa mnacheza game na hamna boundaries,
kunirua hizi
anything on the screen, love you.
watakosana vibaya sana.
Guys, triple the speed.
Haya guys, mguzeguze hizo vitu zingine sasa, tukisonga mambo imeanza vizuri.
Triple, guys, triple.
Thank you, love. Okay, please, guys, for this, we need peace. Hebu nyamazeni tafadhali. Thank you. God bless you, my love. I've got about 3,500 coins to thing in my fragments, my people. Please do something. If I didn't, God bless you. You always show up when really, really times are hard. I appreciate
Lakini nani alinipakia ati lipstick ya purple? Hmm? Nauliza tu guys, na tena sina ubaya. Nani alinipakia ati lipstick ya purple? For real. Are you people time serious? Mbona mnaenda kutupakia wa English madam purple? Hey, TikTok. Hebu kuja na kamera itakuja kutuonyesha maneno.
you. You always, always. Thank you so much. And everybody else that is here, by the way. Aya. Nini? Guys, nini? Guys, hebu niambieni niwaambie wafanye nini? Mimi hata niko confused wada. Unajua the air is very very tense. Na sasa I want to be the bigger person. Unajua mimi ni mzee, nafaa kuleta peace, love and unity. So niambieni comment section, what do I do? Tell me please.
Sema Karo.
Watu wangu ni advice tafadhali. How do I deal? What do I do? Hmm? Si mniambie nifanye nini? Niwapatie wavae mask ama wafanye nini ama wa dance ama si mnaweza dance from 1000 ama niambieni juu nyinyi watu mnajua kuchange rules as we go by.
Tap tap guys.
Ai. Hamtaki kuongea na niwapatie authority kuongea juu ya coins zangu.
Wewe msikuje kuitana nini hivi mruke huku na si ati.
So JB alijam, walikuwa wanapelekana na nani na Arwa, ilibidi ati ameweka mziki. Hii hapo imeibamba.
Pombe. Na vile tuliwabaia pombe mimi na Githaiga hao watu.
Piga mambo.
Kwanza hata Githaiga sijui mbona aliniacha. Aki tuliwa spoil. Aki guys, sitawahi meet mtu tena. Kwa club guys, mkinipata hata kwa club, sitaki hata salamu. I swear to God. Mimi hata kwa barabara mtu asinisalimie. Enda ukienda takataka hizi. Mnaweza taka kunini? Mnaweza taka tu kunini guys. Mnaweza taka watu tu kutrend bure. Mnaweza trend na mtu. Mimi hata kwa barabara mtu asiniguze. I cannot sue them because guys, in that video I did not do anything wrong. Wakuchukua picha zangu za uchi, but like I was just standing. Mtu mwenye amejam ni ule mwenye ameanikwa, ako hapo chini, mpaka babake amemwambia amlipii school fees. Mwenye ako hapo chini mpaka babake amesema amlipii rent tena. Mwenye anashikwa mboro.
Wamemharibia maisha hivyo. Babake guys, amekuwa hey, ameambiwa na babake
Guys, Mwiti anaongelelea ile viral video, si kama mmeiona. Kuna video imeenda viral yenye Mwiti wako ndani, na hiyo video kuna boy ambaye amelala kwa kitanda, yeye ndiye anavurutwa sehemu zake za siri na hao watu wakamchukua video. So Mwiti amesema huyo boy maisha yake imeharibika hivyo juu babake mzazi amesema hamlipi school fees. Nashindanga nikisema we do things here in the name of TikTok nini, tuko na maceleb nini nini. Ask yourself, what do you gain at the end of the day? What is the impact of whatever you are doing na watu wa social media? Huyo kijana masomo yake imefika hapo penye imefika.
Na ako fourth year last semester. Ameambiwa mpaka alipiwi rent tena, ajipange. You can really spoil people's life. Guys, if I was the target, mungedeal tu na mimi. I really pity him. But on God, he was drunk. Kama huyo baba yake anajua kwa hapa, he was really really drunk. On God. Guys, naweza mtetea. Guys, hata kuwa anajua ni nani. Hata asubuhi alikuwa very surprised. Hakuwa anajua ni nani anamguza. Hakuwa anajua ni nani anamguza. What? But ako na mboro refu, wewe peleka huko, utamlipia school fees basi nikupe nini? Handle yake. Ni vile nataka nimtaje hapa. Unataka nikupe school, nikupe nini? Handle yake unini? Nikupe handle yake unini? Unini ulipie school fees na rent. Umboya atakola mboro refu. Unakuja kutembea ile mboro refu na kijana mmoja kuna depression saa hii. Sasa zingine kuangeni serious. Kuangeni serious. Guys, but it was all my fault. Guys, kama angetembea na Prince Mwiti angekuwa kwa hizi ngori. It is me. Those people realized me. Walikuwa na, guys, I was the aim. Walikuwa wanani target, like walikuwa wanajua mimi ni Prince Mwiti. Kama angekuwa na mimi, hiyo angekuwa hata story zote hazingekuwa. Lakini nimemhurumia. No, sitaki mwende kumbully. No, he's my good friend. Guys, I can siwezi wape handle yake, but he's a very good friend of mine. You people are going to bully him. Githaiga, toka hapa. Githaiga, ulinilewesha ukaniwacha. Githaiga, ulinilewesha ukaniwacha. Ana watu Githaiga ndio nilitumia hao watu. Githaiga ulikuwa ni na vile Githaiga alinispoil vizuri haki. Hey, aliniambia Mwiti ni birthday yako. Githaiga, guys, Githaiga alinispoil. Alinispoil na akaniwachanisha. No, Githaiga hawezi ni set up. He's a good friend of mine. Hawezi ni set up. Guys, no. He cannot. No, si Githaiga. Trust me. Si Githaiga alini set up. Guys, that hao ni watu walikuwa wananijua. Ni watu like, ni mimi that, like I was the problem. Walinifuata mimi. Walinifuata mimi wakisema Prince Mwiti, Prince Mwiti. Tukuachi, tukuachi. Yeah.
But Mwiti amekuwa sidhani kama anaweza, hawezi enda.
He can never. He can never. But guys, that was a setup. Guys, we were really set up. Alafu maumbwa takataka, mlikuwa mmetumia gifters wangu.
Na something funny, ukikataza watu vitu zingine kwa hii app wasikiangi, group zingine kwa hii app, urafiki wengine kwa hii app haziko worth it. But kumekuwa na mastori za Mwiti kukuwa kwa mrengo sana kwa hii app, na wakisema anatumia vijana. So, pia Mwiti kupatikana kwa mahali kijana kama huyo walikuwa wanafanya. Unajua sasa, to make the matter worse, Mwiti anasema the boy was drunk, hakujua anafanyiwa nini. You get?
Kwambia Jango
Anasema the boy was drunk, hakuwa anajua kitu yenye anafanyiwa. It is so sad, unaamka asubuhi unajikuta kwa mtandao over such bullshit, eh? Unajikuta kwa mtandao juu ya nonsense. Juu to me this is nonsense. Sasa hata anaanzia wapi? Hey. Niliambia watu this app can build you and this app can still break your life into pieces.
hosi, lakini
There's no need. That's why guys, most of the times you'll see events zinafanyika huku and I don't attend.
Nimepost kwa group, nimesema iko update.
I don't attend. I don't attend hizo my nini. Yo yo.
Hizi ni gani?
Jennifer wamulikie bed imejaa kunguni. Madabal, mwanamke mchafu, ati mwanamke analala kwa bed ya black. Ndio maana pua alipata mafi. Mushikila mushikila. Nonsense. Jifunze usafi kwanza. Jifunze usafi.
Ati what happened? Ati unauliza what happened? Kama ukweli hamjui story. Kwani hamkuwatch hiyo video? Wakina Mwiti wakiwa kwa room, Mwiti alikuwa amekaa hapo kando, then kijana mwingine amelalishwa kwa kitanda, mwanaume mwenzake anamu nini anamu, so how do I put it? Are you people serious? Sasa nilianalyze juzi, hata si kitu ya jana. Huyo kijana alikuwa amelalishwa kwa kitanda, amefunguliwa longi, kitu yake imetolewa, anasuguliwa na mwanaume mwenzake. Yeye Jennifer ndio anataka kuanza. Anasuguliwa na mwanaume mwenzake, anasuguliwa na mwanaume mwenzake, anasuguliwa na mwanaume mwenzake. So Mwiti anasema, Mwiti ana kuna watu wanasema hawakuona, so wacha tu explain. Mwiti anasema huyo jamaa alikuwa amelala na hakuwa anajua nini na happen. Na babake amesema amlipi school fees tena, ni mtoto wa university.
Nimemnyamazisha hiyo mdomo. Juu najua au wachawi wa TikTok. Mi hata I can try uchawi but I can't kill someone. I swear. Naweza jaribu tu because hii dunia ni kujaribu, but I can't. I can't ati, I can do it some like mimi hata nikikwenda kwa maombi naendanga tu juu ya mapenzi.
Au kuona kusema kweli. Wenye walirekodi walikuwa wanacheka.
Mimi natakanga tu love but I have grace. Nyinyi mna force. Hata hii kupendwa tu, ona tu backup yangu, watu wangu wapi wamefollow. Like mna force. Mna force tu kila mtu akupende kwa hii, na unaenda tu kwa mganga ati watu wakupende. Mi naweza tembea tu, mwanaume anipende anidinya anilambe kinembe, but mi nitembelee gifta nikule roho ya gifta siwezi. Na mimi niliambiwa na pasta yangu, the day utakanyaga kwa mganga ati unaenda ku nini, hiyo ndio utaisha. Nijikute mimi nikiua gifta, nonsense. Nitakutroll. Hey.
Is Cindy confirming that marafiki zake waliua Gifta?
Unanifungulia chai, anasema ati mtoto wangu ni duanzi, ati kuma yangu inakaa ya ng'ombe. Olund ng'ech. Mwanamke alikuwa anavaa skin tight. Mi ndio nimemfunza hapa, alikuwa ameshona nguo ya birthday ananikopi ati nguo ya harusi. Mi am a designer. I work with Rachel Tuoma, Mrs. Mrs. amenifunza kuvaa. Nonsense. Vaa according to your body. Si ati ukiona nguo ya mtu ushatamani. Magi nyisa ng'oge. Panua hiyo kuma yako sahi kama utaona watu ati mi sinyongi kama wewe. Kwa nanyonga na kuma ya mamako.
We?
Nanyonga na kuma ya mamako Jennifer. It is your mother paka. It's mine baby. Hiyo ni paka yangu. Hata ikae aje. Bora naweza pata mtu mduanzi anaweza lamba.
We?
Olund ng'ech. Ati anaenda kwa mganga kuweka magifta kwa chupa. Mpaka mnakula roho ya gifta. Ushainisikia Cindy amekula roho ya gifta? Ama anatafuta mapenzi? Eh? Ushasikia Cindy amekula roho ya gifta hii TikTok? Hii niwe huru zako hiki idwa yanyu. Kwanza idwa rodhu. Asenge nyaka grupu mopangnu idwa nyonu. Bed mos. Dwa yie ni mano dala ok. Ahero ok en ahero onge yueyo. Lunde ng'ech. Ni be wuoyo kuoma. Gigi umu miweni umu nini.
Hii chai.
Gola dhogi.
Few hours ago.
Mapua. Mapua firimbi. Mwanamke mchafu ukiingia kwa nyumba ni mafi. Wakikuyu wanakuanga wasafi. What's wrong with you? Eh? What's wrong with you? Mpaka gift anakufa kwa platform yako. Gifter anakufa kwa guest yako. Guest. Anatuma lion anakufa. Jajuogni. Mlikoma venye mlikoma matiti ya mama yenu. Mansho ndio imekushinda.
Si nimekwambia ni a few hours ago.
Huyo Jennifer hata hawezi peana house tour. House tour tu. Ni mchafu.
Ni ya 6 hours ago.
Jennifer lil gi dholuo.
Ni ya 6 hours ago. Uniamini kwani? Imagine mimi kuwatafutia moshene mkiwa mumelala. Hebu mniguzie live goal hapo na waomba. Kwani Arsenal lover, nyinyi mnasahau wakisema nani alikuwa kwa guest wakaona ako uncomfortable. Yoito vipi? Yoito vipi? Yoito vipi huyo? Aliwapatia malayo nini nini. Jennifer akaangusha live, Wincy akaambua na Zakapela aenda afungue. Nyakwara akasema akaona Zaka ako uncomfortable, ende alifungia nani, alifungia Zakapela kamera. So those are the words Cindy anatumia kufix akiwakanyaga, akikanyaga Jennifer.
Lil. Nyako no lil. We Jennifer, nitakutusi mpaka ujifunze usafi. Usafi ndio imebaki.
Lakini naye ukweli nini ananikalianga mchafu, si kwa ubaya.
Kitanda ya mwanamke mgani analalanga kwa kitanda ya black? Black bed. Black. Hata boyfriend wangu wa saa hii hawezi lala kwa hiyo ati nanunua mboro. Yes, it makes me happy.
Yaani, guys, Cindy ashapata mtu eh? Kwani wengine tuko na swara? Cindy ashapata mtu mwingine guys? Ngojeni hivi, Cindy ashaangukia mwingine tena? Ule mwingine nimemwona wakiwa ni nini na mtu wake, how do you call it, wako radio station kwa Oga. Ya, niko na evidence, niko na evidence alikuwa nakwambia, niko paka na evidence kwa karatasi. Oh, ati mimi ninachagua. Stasha, I'm not settling for less. Ama vikaragosi wa TikTok napelekana na wao wapi? We, koma. Ndako mchawi juu ya mapenzi. Ya, kuna mtu alitolewa kwa group ya WhatsApp mahali. Niko na evidence kwa karatasi. Kuna evidence kwa karatasi. Alipeleka mambo ya TikTok kwa group. Morning.
Why can't I go for it? What am I working for if I'm buying dick, baby? Nafanyia nini kazi? My son is learning in international school, baby. I have to treat my body. My body must get service. Service, I must be serviced. I can't work Monday to Sunday without service. Nitawa make happy aje hii TikTok? Eh? Kama sijanunua mboro, nitawa make, nitapata nguvu wapi? Nita make watu happy na nyege. I must get services. I must be serviced. Kwanza nikipata mwenye anilambi kuma, sahi ni raba. Mtu mmoja ndio nampenda. Lazima nipate service. Thank you, very important. Na hiyo kuma yenye mnasambaza ilikuwa imetengeneza nyumba hiyo kuma. Kuma ya saa hii Mishi Brown. Kwanza acha ni advertise kidogo, niwaonyeshe kitu yenye napaka kwa kuma yangu ni soft. Wachana na hiyo kitu ya kuma yangu ya 1960. Sasa niko na Kuma ingine clock it. Napaka hii kitu kwa kuma. Acha niwaonyeshe. Huyo Jennifer, hebu hata hizi tu huwezi kaa nayo. Look at mine. This is just a make. Hey baby. This is just makeup. Let me clock it. Mwanamke mchafu, naweza hata kuwa na perfume kama hii.
Lakini TikTok.
Ama hii ni kiti yako. Hii kitu angalia, glow with Mishi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.